Inawezekana pia msisitizo wa kuwaweka watu kwenye kategori, watu wanatengeneza ili waweze kukaa kwenye nafasi inayosifiwa. Naona watu wote kila kusanya zaidi ya 100%, zaidi ya 100%, mwingine 104, mwingine 105, mwingine 120 kwa 120%. Mimi na mtizamo tofauti. Tukishindana kukaa kwenye nafasi ya huyu namba 1, huyu namba 2, namba 3, kuna hatari ya kila halmashauri ikaweka makadirio kidogo ili ukusanye zaidi upate sifa ya kuwa umekusanya kwa 120%. Sisi tunataka tuone makusanyo ya mapato yetu yakusanywe kwenye vyanzo vyote vizuri zaidi ili tuende kupeleka kwenye miradi. Tujenge miradi. Ujenzi wa miradi kwa mapato ya ndani, criteria ni mzuri zaidi kuliko kuweka kwenye madaraja alafu watu wanatengeneza estimate, wanatengeneza makadirio ili aibuke kidedea. Waheshimiwa wakuu wa wilaya, tusimamie hili. Halmashauri nyingi pamoja na makusanyo zaidi ya 100%, hatujaona mradi hata mmoja wa kimkakati unaokumbukwa kwa makusanyo hayo. Hakuna. Na tumeona halmashauri nyingine zinakusanya mpaka bilioni 28, lakini ukienda hata mradi wa milioni 500 haupo. Sasa nini maana ya kukusanya bilioni 28? Nini maana ya kukusanya kwa 120%? Wana Kibondo, mnionyeshe mradi ambao mmeujenga kwa mapato yenu ya 103%. Mradi gani? Mradi gani? Taka tuone halmashauri zinashindana kujenga miradi kutokana na mapato yenu. Mapato ya serikali kuu iwe ni top up. Hata mnapoeleza kwamba halmashauri yetu tulikusanya hizi, tumejenga vituo vya afya vitatu, lakini bado kuna eneo moja muhimu sana kimkakati tupate kituo. Sasa mbunge anabeba, anapeleka kwenye budget, anapata hela ya kituo hicho.